Simba akikosa nyasi hula nyama. Ah, boss.
Yes.
Good morning.
Good morning. Shika hiyo.
Hii fimbo ya Moi.
Eh. Wewe unajua nilipata huko kwa bedroom chini ya kitanda. Kaanza kujiuliza mama kwani amenipangia nini? Nikasema wacha nikuletee utumie.
Hii itanisaidia hapa kudiscipline watu wenye wako in discipline.
So how are the walls?
Ah, mvua boss ilifanya maneno jana. Nakwambia maji ilipita kwa hiyo walls ikakuwa hata na macracks. Lakini usiworry kwa sababu hiyo cracks siwezi pitisha ati mwizi, mtu ama hata panya ama inzi ati isikuje ikuibe ama ikuibe mwenyewe.
So you know the gate is what I'm concerned about. Iko aje?
Oh. The gates boss ndio ilikuwa tempered with kidogo. Hizo floods unajua zilikuwa inataka kupita na gate. Lakini sasa unajua mimi na gate hapo ndo station yangu ya kazi. Sasa vile flood ilikuja hivi, nilishika gate hivi. Flood ilikuwa inapita tu badala kuingia kwa gavana, floods zilikuwa zinapita zinaenda kwa jirani. Una scroll ama unasikiza?
No, I'm listening to you.
Oh.
So na kuku kule ndani?
Kuku boss, sasa huko ndo kuko na matanga. Nakwambia hiyo mvua ilinyeshea na venye umeunda hiyo nyumba vizuri. Mimi hata nikashindwa kuelewa. Vile niliamka asubuhi. Ah, nilikuwa siku nimelala. Vile nilienda kwa usiku kuangalia, nilipata kuku zimenyeshewa kwanza, hata jogoo mimi sikusikia ikilia ama ikiwika asubuhi. Na suspect sana pia hizo kuku kike leo itatega mayai.
Well, I don't understand the relationship between the two, but ni sawa.
Yes. Ni sawa tu.
All the same, ni sawa?
Ni sawa.
Eh, ni sawa.
Eh.
Captain ako wapi? Because naona sasa nikaa nataka nichelewe. Ama pia mpata shock ya kuku.
Captain. Kuku.
Kama kuku.
Unajua captain na kuku wako tu sawa. Ah, asili ya captain ni mengi, ya kuku ni mayai. Sasa anaweza kuwa pengine kwa kuku hata huko ama, lakini najua anacheza cheza kwa kitchen kidogo.
Okay. Sawa. Wewe enda ukaniangalilie, enda ukaniitie.
Eh. Nikuitie captain.
Yeah, nipatie hiyo slash.
Boss.
Eh.
Unataka kuslash pia wewe?
Yeah, kidogo tu unajua sipendi mambo ya kukaa hivi idle.
Boss, si utakuwa unani slice kazi yangu mimi.
Ah, usikuwe na wasiwasi wewe.
Eh, kazi yangu iko safe.
Yeah. Iko safe.
Oh, nilidhani umefanya exchange program ati sasa wewe ni mimi, alafu mimi ndio governor ati nikuweka hata kwa suit.
Ah, usijali utavaa suti one day.
Kazi yangu iko safe, eh?
Eh, uko salama, usijali.
Eh,
Kadhure, ni mara ngapi nimekuambia usikwange ukiona mvua inakuja unaanua nguo zangu? Ha?
Sasa mimi ningejuaje mvua itanyesha?
Ha? Kadhure, si ungesikia mang'ang'a zikifanya ng'ang'a, mang'enge ng'ung'u zikifanya ng'ung'u na unatoa manguo. Why are you frustrating me?
Captain, Captain. Ni mara ngapi kwa hii nyumba nimekuambia Captain, nunua pasi. Saizi hapa tungekuwa tunaambiana mara ngapi za manguo kukua baridi, tungekuwa tunapiga pasi, uvae shati yako uondoke uende.
No, unajua hata ungeniambia mapema ningekuwa niliamuka nikaweka kwa right ikachemka na bulb.
Mbaru. Mbaru iko wapi stima?
Hey. Si ningeenda huko niwashe generator niambie Teddy, Teddy, eh? Washe ile stima ya nyuma, nianike shati, niweke huko hivyo shati.
Captain, uko na madharau sana. Mimi yani shati yenye mimi nimefua vizuri sana, uchukue uende ukaeke kwa mbaru. Eh? Si ndio?
You are provoking me, Kadhure.
oh.
Mimi hakuna kitu unaweza niso. Hakuna kitu unaweza niambia Captain.
Umepata umeona Obadia umemea mmepembe.
Kwani unaona kama simemea kata?
Sorry. Sorry for interrupting family affairs, eh? Mlikuwa mna catch up. Captain, kati ya wewe na gavana nani ndio mkubwa? Gavana ako huko kwa parking anakungoja wewe, unafanya nini? Uko tu hapa bado.
Imagine what cloth will I put on? Manguo zangu ni baridi. What will I put on?
Captain, nilikwambia kabla wewe wafanyishe performance contract.
Yes, exactly.
Saa hizi angekuwa amepaki vitu zake ako huko nje. Tunaongelea nimemfungulia gate ameenda.
Very true.
Eh?
Sasa nitafanya nini?
Anyway, wewe je utafanya? Itabidi ufanye hivyo. Ikiwa tu hivyo baridi.
Ah. Nilivaa hivi so that all my things become wet.
Okoa kazi, captain. Wewe ni driver, unaelewa? Unakaa kwa engine ya gari. Enda kwa hiyo engine, itakupea joto, itatoa joto vizuri, moto tu vizuri, itakausha hii kitu kabla hata ufike kazini.
Exactly.
Enyewe.
Okoa kazi ama mimi.
Nyamaza wewe. Don't talk to me because anything can happen any time.
Naweza amua hapa nikufanyia kitu sijafanyia mwanadada. Nitapiga magoti nimwambie I'm sorry.
Hapo hapo sasa.
Kagendo.
Theka, theka.
Kagendo.
Selection.
Kagendo!
Tare, tare.
What is wrong with you?
Yes, madam.
What is wrong with you?
Hakuna madam.
Do you really love your job? Because if you don't love your job, someone else can do it for you.
Ito madam, so mimi haki napenda kazi yangu.
Then why are you not doing it?
Madam, si nimemaliza kazi zote za leo, sile nilikuwa nifanye.
What were you supposed to do today?
Kuosha pavement.
Have you done that?
Madam, unajua
Just look at the floor and tell me, have you done that?
Madam, usiku kumenyesha sana ikanyeshewa na ile maji ya mvua. Kakuwa safi.
Okay. Kagendo. Kagendo! Is that an excuse?
Madam, si hata ndio niliamka nikaona leo hata ndio safi kuliko iko hizo siku zingine.
Seriously? Does the rain scrub the floor? Does it have the vacuum cleaner?
Yes. No.
What of the detergent?
Hiyo No.
What is wrong with you?
No. Yeah, no.
That is where you come in. Do you understand?
Ndio madam. Eh.
So Captain, wewe ndio umekuwa governor and I am your designated driver, si ndio?
Yes, boss. No, boss, it is Kandhure.
Hmm? Kadhure, you want to tell me Kadhure is not at work?
Yes.
Meaning there's no tea? So if I have any visitors today, they won't have anything to eat or to drink.
No, boss, alisema atafika huko mbele yetu, boss.
I don't, unless she uses a chopper. Na wewe mbona why have you kept me waiting?
Nilikuwa natafuta wallet.
Wallet.
Yes.
Umeipata?
Ndio nimeipata, ndio hii.
Ilikuwa wapi?
Kandhure alikuwa amelalia. Yeah.
You need to have me moments. Sawa sawa? Very essential.
Yeah, boss, I have had me moments, ndio maana nikagundua.
Captain, kwenda kawashe gari twende.
Pole, boss.
That is where you come in.
Ndio madam.
Do I have to keep reminding you about your job?
Hapana madam.
If you love your job, you do it. Do you understand? Can you run and go start doing your job right now?
Ndio madam. Sawa madam. Sorry madam.
Yes. How are you ndugu yangu?
Karibu sana bwana customer. Sijui nikusaidieje. Hapa ni kama unavyoona hapa. Kuko na vyuma, kuko na miti ya kujengea. Huko upande huko kuna vigae huko. Sijui kama nikusaidia na nini leo.
Where is Ted?
Ted yuko huko ofisini kwako. Umepitia huko?
Sasa ndugu yangu pale ofisini mimi sapita pale lakini sichamuona.
Sasa kama Ted hayuko ofisini, ukija hivi mbele hapa kwenye hako kakona hako kuna kachoo. Anaweza kuwa yuko huko. Umepitia huko chooni?
Hivi nikuulize wewe. Sasa wewe ndio nani sasa katika kazi hapa sasa?
Mimi hapa kama unavyoona ndio management control panel mwenyewe wa hili duka. Hili duka la Ted.
Management ama manager?
Ni hilo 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 neno ni hilo hilo moja tu. Ni hayo ni hivyo hivyo. Mimi ndio
Unaitwaje sasa?
Mimi naitwa Zombo.
Sombo.
Zombo wa Kikosho. Zombo wa Kikosho.
Nguulize, mara ya mwisho ulitumia dawa ya minyoo ni lini?
Minyoo sina.
Ah, Kissinger.
Sina minyoo.
Ah, Ted.
Habari ya leo?
Salama sana.
Salama sana.
Yes.
Alikuwa anakuulizia boss, nikamwambia uko.
Ah, huyu ni very good friend wa family na bado ni customer wangu mkubwa sana. Anaitwa Kissinger. Habari ya masiku Kissinger lakini.
Tuko salama, unajua hata nimevika ngashangaa msichana ulipeleka wapi?
Kissinger, huyo msichana usiniambie mambo yake. Unajua alifanya nini hapa kwa hii duka? Imagine alichukua 24 bags za cement akapandisha kwa kanta, zikaenda bila kuitisha pesa. Nilimfuta mimi.
Hizo aliziiba.
Si ndio?
Aliziiba hizo nakwambia mimi.
Unajua vitu zingine unafaa kufikiria mara mbili. Sasa ukaona ulete huyu mtangazaji wa Kiswahili Ali Mansu. Huyu atauza nini?
Ndio, endelee na kazi.
Sawa sawa boss.
Yes, come in.
Hey Zena, habari ya asubuhi.
Sema Alice.
Hey Zena, unatembea kwa kasi sana, nimejaribu kukufuata lakini sikufikii.
Nilikwambia mwendo wangu ni wa kiujana eh? Hii ni youthful walk. Hiyo yako ya uzee utawezana na mimi kweli?
Zena, we mara nyingi sana nimekuambia uzee si ugonjwa.
It's okay. Anyway, nikusaidia na nini?
Zena, hata sijui mzalendo iko chini ya maji, wacha nikwambie. Leo nikikuja Hata imefanya mali nilikuwa naenda, nimewacha hiyo safari nikuja upande huu. Mili ambazo nimekutana nazo kama zimetapakaa chini, watu ambao wenye wamekufa. Magari ambazo zimesombwa na maji, hata singeweza kuhesabu. Ndio nikasema wacha nikuje nifike huku kwa bwana gavana, tujaribu kutafuta suluhu ili Mzalendo iweze kunini kuendelea mbele, because tukiendelea hivi.
Ali, sikujua kwamba ati imefika kiwango hicho. Nimejua ndio kuna few places zimeflood kwa sababu ya drainage system but sikujua ati kuna watu ambao wamekufa kutokana na hizi floods.
Hata ile plant ya Mzalendo ile electricity huko pia kumelewa maji, hamtakuwa na stima very soon.
It's so bad.
Yes.
Wow. Okay, Alice, just wait for him there. I think he'll be here in a short while, maybe 5 minutes or so.
Hey, I hope he's an early bird.
Just, he's on his way. Just wait for him here.
Haya, sawa.
Wow. This is bad. Seriously?
Kagendo. Kwa nini unajisumbua sumbua? Kagendo.
Mimi ni kunisumbua, hata wewe unanisumbua. First of all, hiyo leso ni ya nani?
Wewe hii leso si nimetoa hapo kwa fence ni ya Kadhure, sasa mimi ningefanya nini? Na mvua imenyesha jana mingi. Nikaamua nijifunikie nisipate malaria.
Oh, nilikuwa na sindo umetoa wapi leso?
Hii si jua inakuja tu saizi alafu mimi naenda narudisha tu pale. Wacha nikuulize, mvua imenyesha. Mbona unajisumbua sumbua tena kumwaga maji?
Si ni mandamu alisema nimwagilie, kwani unadhania namwagilia njuu ya kutaka sana ama?
Kagendo. Mara ngapi mimi ninakwambianga kuwa nini? Mjanja. Wewe kila siku tu si madam, si madam, si madam ameniambia. Wewe si ujiambie mvua imenyesha unafanya double standard.
We, unajua ni mdomo unakuanga nao, unajua mandamu vizuri ama unamuonanga? Mandamu akuze hapa, akusikia 6 hivi. Akukuondolea macho hivi, anza kukusautia. Unajua pia anachanganyanga mtu, anakuconfuse. Auzi unapanda, uzi unateremka, uzuange hata bila kunaendelea.
Wewe wacha kitu inaitwa nini? Wasiwasi. Huyu madam, wewe ni mtu mkubwa, kaa ngumu na yeye. Wewe mwaga tu maji kidogo kidogo kidogo, alafu umwambie umemwagia yote. Mvua imenyesha hii maua yote.
Yaani ndio usiniambukize sinda zako wewe. Unakuja hapa kuniambia ni mwage kidogo. Unajua vile ni ngumu kundanganya mandamu wewe. Unajua mandamu vizuri ama unamuonanga?
Wewe kila wacha mambo ya kila jambo tu madam, madam, madam. Hii mvua akikuja umwambie umemwagia maji kila mahali. Elewa. Enda tu akikuja umwambie hapa maji.
Ah, toka hapo bandia ama nikumwagie maji unakaa hapo ukisumbua.
Ai, ndio unakuanga.
Obadia, what are you doing here? Where are you supposed to be?
It is in the gate, it is in the cows and it is in the grass.
So are there any chickens here? Any goats? Any cows? Has the gate transferred from there to here?
It is in the other side.
So what are you doing here?
GSU, just General Service Unit.
And what is this that you decided to wear? Huh? Auntie what?
GSU, just General Service Unit, observing.
Since when did you start dressing like this?
Ini leso madam, unajua mvua yenye imenyesha jana na hiyo malaria. Mimi ni mtu careful, sikutaka nishikwe na malaria alafu juu.
Obadia, can you go back to your working place?
Yes, madam. Yes.
Right now.
Yes, madam.
Kijina kinaita mandamu mwalimu.
I'm not done with you. Wait. Have you given those cows water?
Madam, unajua jana mvua yenye ilinyesha ilikuwa mingi ika overflow kwa ng'ombe yote, alafu nikasema ng'ombe imekunywa hiyo maji.
Obadia. So it's the rain, the rain. All of you have decided that the rain will do your jobs. Yeah? So no one is going to work today because it rained.
Sorry, madam.
Is that water purified?
No, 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 madam.
Is it medicated?
No, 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 madam.
That is where you come in, Obadia. If I have to remind you your job, that is where you come in. Can you go and remove all that water and put clean water?
Yes, madam.
Right now.
Come, Kagendo.
Come, Kagendo, what is wrong with you? You can do your job alone.
Akasikia. Mandamu mimi hata nimemaliza kuleta hapa mbuga mandamu.
Did I ask you?
Yes, Bwana Gavana.
How can I help you?
First of all, sijui kama unajua Mzalendo iko chini ya maji.
Maji.
Karibu 20% of wanamzalendo hawakulala kwa manyumba zao, zimeloa maji. Watoto wenye walitoka shule jana hata hawajafika nyumbani, walilala kwa magari za shule. Eh? Secondly, sijui kama unajua hiyo lane ya Kissinger lane. Barabara imefurika kabisa, hakuna magari zinapita. Watu walilala ndani ya magari, kumefurika kote, na ni kwa sababu hizi maplastics na machupa zenye watu wanashinda wakitupa pale. Drainage system is very poor. Thirdly, Hiyo mvua yenye ilinyesha ilikuwa nyingi sana. Ile plant ya electricity ile ya Mzalendo, kwote kumefurika maji. Tuko kwa giza. Watu eneo hile hawajaona stima kutoka jana. Na hata sijui kama wataona mpaka leo ama kesho, kesho kutwa, because everything, hiyo nyumba yote imeloa maji. I don't think hata kama watasecure any single document.
Alice, unajua the moment I see you, huwa naona tu complaints, complaints, complaints. There's no time that I will see something positive about you. Eh? If you are coming with a complaint, si ukuje pia na solution. We are here, we are ready to listen to solution.
Bwana Governor, that is why I've come. Niko na suluhisho lakini si nyingi. At least zitaweza kutusaidia sisi kama wanamzalendo. Unasikia? Eh? Tunatakana drainage hizi nini? Dustbins. Ziweko kila, at least ukitembea how many meters? Let me say about 500 meters unakutana na hizo nini recycling bins. Weke pale takataka, hizi vitu ziwe separated, plastic from these other things. Hiyo ndo pia imecause kuwa na floods huku kote.
Nimekusikia. And hizo zote ambazo umetaja zinahitaji pesa. Sawa?
Yes.
Yeah, na tuko na.
Sorry to interrupt, sir, but something urgent came up. Yes, sir. Alice, unaweza tu excuse kidogo?
Ah, wacha aendelee kusikiza.
Oh, okay, sir. Sir, the floods zimewasha away nyumba zote za Mzalendo pale chini na your rental houses pia zimekuwa washed off completely.
My rental houses.
Yes, sir.
Watu wako sawa?
Yeah, some are okay, some are not, some are washed off and it's just messy, sir.
Na nyumba zangu zikoje?
They're washed off.
My houses are washed off.
Yes, sir.
Yaani bwana gavana, unataka kuniambia pia uko na rental kule Lower Mzalendo?
Yes, it's an investment.
Na kitu ya kwanza unauliza my buildings, si hata wana Mzalendo. Do you know watu wengi wamekufa bwana gavana?
Alice, hujasikia hapo juu nimetaja watu?
Kissinger.
Unajua hii biashara business inataka mtu ambaye he or she can speak fluently in English kwa sababu ya customers. Tena sasa shida yake kubwa, mwambie akunywe dawa ya minyoo kwa sababu hata afya naona.
Sasa unajua nini Kissinger? Hawa watu wenye wanajua kuzungumza Kiingereza, eh? Wanakuja na ma CV hapa ziko na 10 pages. Mambo yao sitaki. Si ndio alinipeleka hasara ya 40 24 bags zote zilienda, eh? Bila kunilipa. Mimi sitaki. Afadhali huyu mwenye ajui chochote akuja nifanyie kazi, nisiende hasara. Hii ni biashara bana. Niko hapa kwa sababu ya profit. So otherwise nikusaidiaje?
Ted, sijui kama I don't know why ulinicon and sijui kwa sababu tumefanya biashara mingi na wewe. How can you con me? Eh?
Mimi Kissinger.
2 years umefanya biashara umeanza kukoni watu.
Kissinger, mimi nimekukon wewe?
Yes.
Of all the people, Kissinger, unaweza niambia mimi nimekukon?
Nilikuja hapa nganunua simiti, ngaenda ngachenga nyumba ikafika ghorofa ya nne ikaanguka, and this was a government project, Mzalendo County project. Sasa naambiwa mimi they don't want to care, they want to see the project up and running.
Sasa nikuulize swali Kissinger, nilikuuzia mifuko ngapi ya simiti?
100.
100.
Yes.
Si zilihesabiwa vizuri na watu wako zikaingizwa kwa gari ukaconfirm? Na by the way, hapa kwa hii nini, kwa hii shop yangu, acha nikwambie kitu hujui. Kila kitu yangu hapa ni original, hata ziko na sticker za Kebs. Hakuna kitu fake hapa.
See, Ted, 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 tafadhali. You should get me clear. Mimi sijasema vitu unaniuzia ni fake. What I'm saying, nilikuja nganunua simiti hapa, nkaenda ngachengea nyumba ikafika ghorofa ya nne ikaanguka. That's what I'm saying.
Hiyo inaweza kuwa ni mvua imenyesha kubwa sana, kwa sababu of late hii mvua imeharibu vitu mingi sana. Ama kama si hiyo, kuna kitu moja hujafikiria. Huyo foreman wako, what if alichukua 70 bags akakula, akakujengea na 30 na akachanganya na mchanga na hukujua?
Na ni kweli. Yaani Nyabuto anaweza kunifanya hivi?
Si unaona?
Unajua Nyabuto, nilijaribu kuhesabu mifuko ya simiti na ile simiti ambayo iko.
Si unaona uligongwa? Si nakwambia Kissinger uligongwa, watu siwaamini.
Wacha nimpigie tu sahi.
Hebu mpigie usikie.
Ai Nyabuto nkigekogera okong'ibera esimiti. No, esimiti igongorete esimiti, chisimiti 100. Okabwa. No. Igo kwa buto. Okay. Ni yeye.
Si umeona?
Ni yeye kwa sababu hata vile ana sita sita tena amekata simu.
Chunguza vizuri kwa sababu hao maforeman ni wajanja. Unafaa unaweka kila kitu on check.
Na ni mtoto wa nyumbani, yani samba yangu na samba ya baba yangu zinapakana hapa, kata ikianguka inaanguka kwetu. Amenimaliza.
Mwenye anakujua ndo anakumaliza.
Amenimaliza. Na unajua Nyabuto!
This episode of Gavana was filmed at CompuLinks, located at the Centerpoint Building, Parklands Road. CompuLinks, smart business solutions towards a smarter world.